Kesi kubwa iliyopo kwa Whozu baada ya kuachana na Too Much Money, kampuni ambayo ilikuwa inafanya naye kazi kwenye swala zima la kimziki, biashara zingine ambazo zilikuwa zinamfanya Whozu anavimba, na hata kwenye upande wa distribution katika mziki wake, basi Too Much Money ambayo inasimamiwa na Fred Vunjabei ndo ambayo iliweza kuweka mkataba na Whozu Dingo, lakini hatimaye mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Whozu ameamua kuandika rasmi kabisa na kuachana na kuvunja mkataba na Too Much Money. Lakini za chini na stori ambazo zilikuwepo, kwanza bwana, ni msukumo wa kimapenzi na kimahusiano, ambapo ilidaiwa Fred Vunjabei kama alikuwa na date na Wema Sepetu. Yani hii bwana imekaa 50 kwa 50, yani bado uthibitisho haujakamilika, lakini chanzo kikubwa cha Whozu kuweza kufanya maamuzi ya kuachana na mtoto Wema na kuachana pia na kundi la Too Much Money, kwanza ni Fred Vunjabei. Na isitoshe kwamba kwa sasa hivi kuna uwezekano wa Whozu kurudiana na Wema, lakini hakuna uwezekano wa Whozu kufanya kazi tena na Too Much Money kwa sababu tayari imeweza kuonekana chanzo kilichoweza kusababisha ugomvi kati ya Whozu na Too Much Money ni mrembo Wema Sepetu. Ndio maana hata kwenye nukuu ya Baba Levo baada ya kuandika kwamba pengine maamuzi ya kuachana na kundi la Too Much Money kwa sababu ya ushauri wa mpenzi wake Wema, yani hataki kushauriwa kuhusu swala zima la Wema, hata kama kweli alikuwa na date na Fred Vunjabei, lakini kwa upande wake yeye hakutaka vitu viweze kuwa public. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinaendelea, iliweza kuonekana kabisa kwamba Fred Vunjabei ameshaanza kuonyesha dharau kwa kuweka mambo public kiasi kwamba mambo yakaonekana yako wazi. Ndio maana mwisho wa siku Dogo Janja akaamua kufanya maamuzi kutuliza akili na kuweka vitu hadharani kwamba hataki na ameshaweka bayana ya kutofanya kazi tena na Too Much Money. Ishu kubwa inayoulizwa na watu wengi na wadau wengi sana ni kuhusu hali ya Wema pamoja na Whozu ilivyo kwa sasa, ila ni kufahamisha na nikutoe hofu kutokana pia na hali halisi iliyopo, kuna asilimia kubwa kabisa kwa Wema na Whozu wao kuweza kurudiana, lakini kama nilivyoweza kuzungumza awali, yani ugumu utakuwepo kwa Too Much Money kuweza kufanya kazi tena na Whozu, yani kuwa na ule ukaribu kati ya Fred Vunjabei pamoja na Whozu bila shaka ni kama utapungua, kwa sababu tayari imeweza kuonekana Whozu mpenzi wake chimama wake Wema Sepetu, ambaye bila shaka moyo wake nafsi yake ilikuwa imeweza kutulia, ameshaanza kuona kabisa kwamba kuna watu wanataka kuharibu furaha yake, ndio maana akaamua kuchukua maamuzi ya kuachana kabisa na lebo hiyo ya Too Much Money. Na nikufahamishe kwa Whozu kufanya matukio kama haya kwa sababu ya mwanamke ni swala la kawaida. Alishawahi kuvunja simu ya Tunda kipindi ambacho ana date na Tunda, basi kuna wakati ambapo Young Dee, Young Dar es Salaam alishawahi kuonekana akiwa na ukaribu na Tunda, na mwisho wa siku Whozu akaamua kufanya maamuzi ya kuvunja simu ya Tunda pamoja na simu ya Young Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa Whozu kukutwa na matukio kama haya ni jambo la kawaida. Mwamba akipenda huwa anapenda kweli. Tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.